In peace, Daddy.
I miss you, Papa, in my life, Papa. Rest in peace, rest in peace, rest in peace, Daddy. Lala salama, salama, lala salama, Papa. You're more than a father to me, more than a father to me, you're more than a father to me, more than a father to me. You meant a lot, you meant a lot, you meant a lot, you meant a lot to me. I miss you, Papa, in my life, Papa. I miss you, Papa, in my life, Papa. Mambe montorane.
Umerarua rarua rarua moyo wangu Baba, rarua rarua moyo wangu Baba, nafsi yangu imeumia, nafsi yangu imeumia. Ulisubiri nifike ili ufe mbele yangu, ulisubiri nifike ili ufe mbele yangu. Nikitazama shuhudia baba mzazi, chakula cha mwisho kakupa mimi kaiaga dunia, chakula cha mwisho kakupa mimi kaiaga dunia. Dakika ya mwisho imenipa vidonda Baba, picha ya mwisho imenikosesha amani. Nimetambua maisha ni kama umande, nimetambua maisha ni mawatu, nimetambua sisi ni wasafiri.
Riko borwabesa ye tata ye ya. Kaendelea wontebya simuache Mungu wako mwanangu, eliuacha vyote lakini simuache Mungu. Eliuacha vyote lakini simuache Mungu. Nakuahidi daddy, oh. I will never disappoint you. I will never disappoint you. Never, never disappoint you. Never, never disappoint you. Rest in peace while watching, Papa. Rest in peace while watching, Papa. Yote ulionifunza niliyachukua nikaweka muhuri, nikayatia moyoni. Hata kama haupo Baba, hayo mausia yako yataniongoza. I will never disappoint you. Lala Baba kwa amani,
Rest in peace.
pumzika kwa amani.
Rest in peace.
I will never disappoint you.
Rest in peace. Daddy.
Bye bye.
Lala salama. Salama. Lala salama. Baba, you're more than a father to me. More than a father to me. You're more than a father to me. More than a father to me. You meant a lot.
Up. Rest on your arm, reverse. Rest up. Firing party. Shoulders up. Police with black cartridges. Standing low. Load. Present fire. Reload. Present fire. Reload. Present fire. Shoulders up. General salute. Present up.
You meant a lot. You meant a lot. You meant a lot to me.
Rest in peace, Papa. Lala salama. Yeah.
Oh, yukwenda change ingi.
Kwanza.
Leta.
Tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
Kubalieni niwasalimie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa jina mimi ni Askofu Nixon Wambua, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na kabla ya kuanza safari, nikubalieni pia nilete pole zangu rambirambi za mke wangu na jamii na za kanisa, na niwaalike katika worship service ya leo, kwa sababu hii ni ibada ya mpendwa wetu ambaye Mungu amemchukua na yuko naye tayari. Nitasoma tu aya moja ya Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Nataka nisome hiyo aya ya 4, maneno ambayo yalizungumzwa na Yesu Kristo mwenyewe akasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Nitarudia, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kwa hivyo kwa jamii, Yesu Kristo alisema heri kwa wao walio na huzuni kama ninyi na sote ambao jambo hili limetufika, neno la tuahidi kwamba tutafarijiwa. Kwa hivyo maneno haya Yesu Kristo na yatufariji, na tuombe pamoja. Ewe Mwenyezi Mungu Baba, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tuna jambo la kukushukuru asubuhi ya leo kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni mpya kila siku. Tunakushukuru e Mfalme, ni kwa sababu ilikupendeza kwamba tukaweze kukutanika hapa wakati na wasaa kama sasa, ni kwa ajili ya kumsindikiza huyu ndugu yetu ambaye umemchukua kwa wakati wako. Kama binadamu tuna uzito wa mioyo, lakini tunajua kwako una sababu. Ni kwa sababu neno lako latuambia kwamba all things work together for them that love the Lord. Na ni kwa sababu tunajua wewe uko katika jambo hili, tuna jambo la kukushukuru. Twaomba faraja ni kwa jamii, mke Josephine na watoto, mama yake Agnes na wote wa jamii. Tuomba kwamba ukaweze kuwafariji na kutuliza mioyo yao, na hawa wapendwa washirika pamoja waweze kuwafariji mioyo yao. Sasa tunapoianza safari, twajiweka mikononi mwako, ukatutangulie, ukatulinda na kutuhifadhi. Ajali hutokea nyakati kama za sasa. Tunajifunika na damu ya Yesu Kristo kwamba Mwenyezi Mungu katuonekanie na kutushindania. Tuanzapo na hata kumaliza ibada hii ya siku ya leo, sifa na shukurani zikurudie wewe, ni kwa sababu unastahili wewe uketie kwenye kiti chako kilichoinuka. Sifiwa na utukuke, kwa sababu hamna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Na ni katika jina kuu la mwana wa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen.
Kitambo